Getting married as an escape route ama nini? Utoke home.
Kinda and kinda of freedom. I guess I thought kuolewa ni iko na freedom. Nyumba ni yangu.
Space, Liberty and all that.
Yes, ehe. Yeah, hivyo.
So
watu wengi hufikiri ehe.
At form 2 ulikuwa umefikisha 18 years.
18 years wapi? At form 2, obvious, you know uko na 16.
So you got married at an early
Yeah, at a very early age. Ukiwa tuseme wewe your first born daughter afike kuolewa na wewe haujarashia, inaitwa haujatoa dowry.
So, hujatoa dowry.
Sasa wewe hautakula hiyo nini, dowry yake.
Oh, so mlikuwa mnajua huyu hajatoa dowry, so hayuko kwa hesabu.
So ilipewa my shosh. So hata hakuwa involved sana.
So wakati mnatoa dowry anajua.
Anajua hata hako.
Na anajua inaenda kwa shosho.
Na inamuuma sana actually, inamuuma sana.
So anashangaa mjamguzisha kitu.
Sasa hiyo ndio ilikuwa nini yake kubwa. Lakini wale wenye walikuja walikuwa very mature. They were like, "No, tutaki kuletea watoto mashida. This unapatia kwa hivi, zinapitia kwa mkono yako."
Inaenda.
Inaenda.
So hiyo ilimuuma.
Ilimuuma sana. And I bet hiyo yeye kwake ndio ilikuwa issue kubwa.
So akiwapeleka kwa chief ni pesa hajakula.
Ni pesa hajakula.
Hakumbuki age.
Hakumbuki age. Angekumbuka age, Ingesimamishwa actually.
Ingesimamishwa. Welcome to the Overcomer Vibe, a safe haven where real life meets real hope. I'm your host, Overcomer James, and I created this space for us to share the testimonies that changed us and the challenges that grew us, all without a hint of judgment. Whether you are looking for a bit of comfort or a push to keep going, you're exactly where you need to be. Let's dive into today's story. Hello guys, welcome to the Overcomer Vibe, ile podcast yetu ya kupiga story, kusikia story za wasee so that tusikie life wamepitia. Na leo I have a guest who is a designer. Sio fundi, unajua kuna tailor na designer. A designer who has done a great job, amedesign ya celebrities, amefanya very nice artworks. Ni msanii. Her name is JANEWANG. Karibu.
Asante.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Nashukuru.
Tuambie Jane ni nani?
Jane, Jane Wang. Si Jane. Watu wengi wanakataga hiyo jina. Na hakuna mahali kuna Jane, ni JANEWANG. But hiyo jina imeoriginate from Jane Wangari. Yeah, ukinitumia ka M-Pesa, my real names ni Lilian Wangari, ndio my real names za ID. JANEWANG, Jane ni yenye imetoka kwa shosh. Wakikuyu, tuseme wewe ukipata ka first born kakue ni kasichana, unakaita Your mother.
Mama.
Hivyo sasa si mimi niliitwa hivyo. But apparently my mama aliona Lilian is more cooler than Jane. So nikaitwa Lilian. But when nilianza business yangu, nikachoose kutumia Jane juu my shosh ni wale watu wenye hawakufi moyo. Yeah, she's actually, I think she's 97. Na up to date anavaa stockings and na kuna nguo utamshonea nakwambia, "Hapana, hii nguo unanishonea inakaa ya shosho."
Oh, anapenda modern taste.
Bas.
Now, I don't know if you put your phone a bit silent so that we tupige stories, ndio?
So got the name. Kweli.
Umetokea wapi, ulisomea wapi? Tupe ka past kako kidogo so that to catch up na wewe vizuri.
Aha. Mimi nimezaliwa inaitwa town. Ni town. Lakini nilisikia juzi tukiambiwa inaweza kuwa city. So nitakuwa nikisema nimezaliwa Elburgon City. Yeah, a few decades ago, I'm a millennial. And nililelewa ina setup yenye inakaa kama mashamba town, as in mko town but ni kama like, Yeah, inakaa village pia.
Ni ka village pia.
Juu nikikumbuka vizuri bado tulikuwa tunatumia kuni kupikia as much as tuko town. Kulikuwa na nyumba na iko na kajikoni hapo. Na ni kama life ilikuwa daily kwenda Kwenda Kwa mamangu ilikuwa kwenda shambani.
Shamba.
Kulikuwa na hizi mashamba zenye zilikuwa zinaitwa Marioshoni. Watu wengi wanazijua, zilikuwa zinakombolewa. They were very zilikuwa very fertile. So ilikuwa ni kwenda daily shamba na kurudi, but mko town.
No.
Hamna shamba yenyu mko.
Oh, ni kama settling.
Yeah.
So mnaenda farming nje kwa forest or something.
Farming nje. Ehe, kwa forest, bas.
Alafu mnarudi. Also ni setup ya mashamba lakini center.
Lakini ni town.
Okay.
Yeah.
Okay, So hiyo ndio setup ya life uligrow.
Ehe. Hiyo ndio setup ya life niligrow. Ni ile Shule.
Shule?
Shule I joined kama kawaida. I joined class 1 in, hizo miaka ni mingi, sijui niziseme.
Those years.
Those years. Watu wengi wenye wananiwatch wako wamezaliwa those ma 90s. And ni ile tulikuwa ukienda shule kulikuwa kunalipwa apparently, then tulikuwa tunalipa school fees kiasi, but still ni kama ilikuwa challenges kidogo kwa wazazi.
Kwa wazazi, juu ya lifestyle.
So wakati mwingine mlikuwa mnakaa mnafukuzwa. Sisi kama kuna kitu ilikuwa inatushtua ni kufukuzwa. Juu mkifukuzwa, mama yetu alikuwa anatugojea, "Toeni uniform haraka, shwi, twende shamba."
Twende shamba. I know.
So tulipenda shule juu ya kuhepa shamba.
Kuhepa shamba. Okay.
My father was a driver by profession. Right now he is no more, but he was a driver by profession. Actually tulikuwa kind of celeb kids sababu
Your dad is a different profession apart from farming.
Apart, he actually yeye na shamba ilikuwa mafuta na maji, hawaku mix. So sisi tulikuwa tunajuaga atakuja, basi si yetu, but tulikuwa tunajuaga ni yetu.
Mtabebwa na basi. Of course.
Lazima angekuja nayo hapo nje, alete mkate nayo ndio arudi apeleke parking.
Achachishe kidogo.
Achachishe. So people around, hata watoto around walikuwa wanajua Akina Wangari wanakuwaga na basi.
Mnakuwaga na basi.
So siwezi sema maisha tukiwa wadogo ilikuwa that bad. It was not It was at least medium.
Ilikuwa at least medium.
Though ikukosa challenges zake, but ikuwa
The normal challenges.
Ilikuwa the normal challenges. Yeah, hizo zenye zilikuwa kama sasa kwenda shamba, and my mom would till the shamba until jioni ni giza inamtoa huko, and she made us hate, na ndio unaona watu wengi siku hizi wana hate mashamba.
Juu ilikuwa inakaa punishment.
Ilikuwa inakaa punishment.
True.
Yeah.
So hiyo ndio ilifanya uondoke ukasema utakuwa mkulima. So that's primary school life, ukajoin high school.
Nikajoin high school.
Yes.
High school, nikakaa for only 2 years high school. And nikadecide masomo si lazima. Nikaona heri kuolewa.
Aha. So umefika form 2?
Yeah.
Ukacompare masomo na ndoa, ukaona heri ndoa.
Yeah, nikaona I thought it was cool. I thought it was independence. Wasichana wakiwa hiyo age, mi sometimes hata huwa siwajudge watu, nina advice. Yeah, I thought sitakuwa huku home. By the way, I was the first born in a family of, then we were four. Juu wawili wamezaliwa juzi tukiwa wakubwa tu. We are a family of six, but
By that time ilikuwa four.
Walikuwa four wenye tulifuatana sana. So being a first born, I had to be so responsible.
Firstborn.
So ni wewe mamangu akienda Oh, actually I was a deputy parent, na punishment mingi ni mimi nilikuwa nafanyaga.
Wewe ni deputy parent.
Na actually naangaliaga brother zangu saa hizi wako na, actually wako mpaka na watoto saa hizi, lakini naangaliaga nikikumbuka vile niliwachapa.
So were you getting married as an escape route ama nini? Utoke home?
Kinda and kinda of freedom. I guess I thought kuolewa ni iko na freedom. Nyumba ni yangu.
Space, liberty and all that.
Yes, Yeah, hivyo.
So
watu wengi hufikiria
at form 2 ulikuwa umefikisha 18 years.
18 years wapi? At form 2 obvious you know uko na 16.
So you got married at an early
Yeah, at a very early age.
Tell me about it. Reaction ya wazazi ilikuwa aje ama kulienda aje?
Then nikiwa sasa tulifunga shule December. Sasa ndio tuende form 3. Mamangu Alikuwa na a friend, alikuwa Nakuru. Sasa alikuwa amejifungua na hakuwa na house girl. Akamwambia, "Nisaidie, wacha msichana wako, nipe msichana wako." Then parents could do that. It was si kama saa hizi sisi tuko solely served na watoto wetu. Akamwambia, "Nipe msichana wako, ni at least hata kama wasichana hupenda kubeba tu mtoto, hata ni ile tu unambebea mtoto anafanya kazi zake," juu I was still young, I could not work. Nikakuja sasa Nakuru from Elburgon. That's where I met the husband.
So you came to Nakuru kusaidia a friend of your mom kumshikia newborn. Then during that process you met your husband.
Yeah, a husband.
Hiyo time haumwambii uko shule?
It was my first love actually. And I was big. Mimi nilikuwa na mwili mkubwa. Yeah, from mimi sijawahi kuwa mdogo. Mimi kumaintain hata hivi venye niko inatake a lot of effort. Mimi nikitulia tu kidogo, I'm naturally a big person, yeah.
Unakuwa ni wale watu wa mwili kubwa.
So hata ungeniona hivi, ungenipea 16 years, ungenipea 20 years.
So watu walikuwa na assume wewe ni mtu mkubwa.
Watu walikuwa na assume.
And happens a lot, unapata watoto high school akiwa home watu wana mistake ni mtu mzima, but ni mtoto wa shule.
Bas, ni mtu mzima, but ni mtoto wa shule hivyo sasa.
So unapata jamaa maybe amechukua msichana akijua ni lika yake, na msichana pia maybe hamwambii.
Alafu Na huwezi mwambia, of course.
Then after everything ndo unaanza kushikwa, unaanza kupelekwa Kamiti, unafungwa 14 years.
Si backfire. Then ni kama hizo sheria zikuwa Those days ni kama hizo sheria zikuwa sana, na ni kama watu wakuwa taken advantage of sana, na tena yeye alitaka a wife, so hakuna kitu angeshtakiwa nayo.
All those days. Strict,
Na wewe utashinda ukimwambia you are 8 years.
Underage, cause pia wewe unataka husband.
Alafu ujue sasa at the age of 16 you're in your prime. Ndio unasikia watu hata wakisema wamekatalia hiyo you are sweet 16. At 16 you are very beautiful, you are ndio
Umejielewa.
umejielewa, umeanza kupata kale ka rebellion. I remember mimi telling my mom, she really cried. She really cried. Hata saizi nakumbukaga. So sometimes naona kama machozi zake. Aliniambia, chini, tafadhali jaribu at least maliza maliza shule tu.
Shule.
Ama hata ugoje ufikishe 18 years kama ni shule. But me, I was no, I'm okay, I'm good.
Ulikuwa una imagine utoke Nakuru urudi kwa shamba, unaona hapana.
Shule ni ya nini, ninaenda wapi? No, I'm not going back. And this guy then alikuwa na job yake, alikuwa na kiosk actually, but it was not, it was a big, as in hizi kiosk zenye zinakuwa very big, hizi za kama hizi zenye unaona wakibomolewa huko.
Unaona, yeah.
Yeah, so it was a Yeah, nyumba ni kama hii, alikuwa na nyumba mzuri.
A big business.
So alikuwa, and I guess I didn't look then wasichana wa saizi ndio wameanza, ndio saizi tumeanza kujua, umeanza kujua kuna sijui dark and handsome, sijui kuna whatever.
Kuangalia vitu.
We didn't know.
Wewe ulikuwa tu nimepata, nimepata.
You were just in love. Me actually, all things just transpired. I was just a girl in love and nothing else mattered. Yeah, and actually nothing else mattered.
So wazazi wakalia, wakalia, wakazoea.
Walilia, wakaona kaadvaisiwa, mamangu akaadvaisiwa na mama mwenzangu, kaambiwa sasa huyu venye ameamua, nilimwambia haina shida, kama haitawezekana kuenda the legal way, mi sina shida, I'll just pack and I'll come. Sasa tena akaona Yeah, I wedded the legal way.
So you wedded the legal way.
Then hakukuwaga na hizi mambo zenye ziko saa hizi. Mimi hakuna mahali nini yangu imeandikwa ati by the way tungeitishwa ID, that wedding would have been cancelled. Ingekuwa kwa history. Ingekuwa cancelled.
So, church waliunganisha tu, hawajui wanaunganisha mtoi.
I didn't have an ID. Actually my father alikuwa amepeleka mpaka hawa wazee wa church kwa chief asubuhi, lakini asubuhi ya wedding.
Asubuhi ya wedding.
Hata ilichelewa sana. But apparently sijui kama ni Mungu, kama ni miracle ya Mungu ama ya shetani, he didn't remember kuambia chief I'm underage.
Reason ni miaka.
Reason yake ilikuwa their wedding na hatumwambii.
Na okay, mbona mna wed msichana ya mtu na mmwambii?
Tumemwambia, lakini na yeye pia alikuwa mlevi,
O, mlikuwa mnamtenga tenga.
So kuna vile
Mlitaka tu kufanya mambo yenyu chini ya maji.
Na pia kwa sheria za Wakikuyu, ni mila. Ukiwa tuseme wewe Your firstborn daughter afike kuolewa na wewe haujarashia, inaitwa haujatoa dowry.
So hujatoa dowry.
Sasa wewe hautakula hiyo nini, dowry yake. Yeah,
Oh, so mlikuwa mnajua huyu hajatoa dowry, so hayuko kwa hesabu.
So ilipewa my shosh, so hata hakuwa involved sana.
Oh. So wakati mnatoa dowry anajua.
Anajua hata hako.
Na anajua inaenda kwa shosho.
Na inamuuma sana actually, inamuuma sana.
So anashangaa mjamguzisha kitu.
Sasa hiyo ndio ilikuwa nini yake kubwa. Lakini wale wenye walikuja walikuwa very mature. They were like, "No, tutaki kuletea watoto mashida. This unapatia kwa hivi, zinapitia kwa mkono yako, inaenda."
Inaenda. So hiyo ilimuuma.
Ilimuuma sana. And I bet hiyo yeye kwake ndio ilikuwa issue kubwa.
So akiwapeleka kwa chief ni pesa hajakula.
Ni pesa hajakula.
Hakumbuki age.
Hakumbuki age.
Okay.
Angekumbuka age, ingesimamishwa actually.
Ingesimamishwa. Okay.
Juu it's true I didn't have an ID. ID yangu ilibidi nimeupdate 3 years juu ndio nichukue.
Na hii time wanatoa dowry kwa hizo ma negotiation, story ya age haicome up.
Haikukama up actually.
Ni kufunika funika.
Ujue in a Kikuyu settings wamama hawaongeagi sana. So my mom didn't, na ni kama wakati huo alikuwa kind of down, alikuwa crushed, hakuwa, I think she has, alikuwa down sana.
So wale wazee ndio.
So wale ni wao walikuwa kusema everything, na yeye sasa hangesema everything, hata hakuli hizo pesa. So she kinda didn't have a say in that, and it went the way it went, na ikaenda vile ilienda.
Mzee amewapeleka kwa chief asubuhi.
Amepeleka kwa chief asubuhi, siku ya wedding.
Siku ya wedding.
And aliamuka amekata rongi yake shimo hivi, and akasema hata hana mpaka hata nguo.
Akae mtu wa mashida kabisa.
Hata ameitwa kazi, akakaa mtu akona shida kabisa. Ameitwa kazi, ameambiwa kuna wedding inafanyika Nakuru, na ndio ameshafika na akakuta ni msichana wake. So anataka hao wote waarestiwe. Sa alikuwa kuna pesa zenye alikuwa na demand. Wakaongea, wakaongea, and eventually I guess they came up with an amount and akapewa.
Akapewa. Akamaliza story.
Na hizo story akamaliza na akanipeana vizuri.
Ah, okay. Atatoka kwa chief na akuje church.
Atitoka kwa chief akapelekwa kwa boutique. I remember there was this church elder. He was just hata hiyo familia, they are a family that really has nurtured us.
A good man. Nurtured, yeah.
Yeah, anaitwa Odanga, and his wife is Zipporah, and they have a daughter anaitwa Darcy. And Odanga actually aliangalia hivi akaona badala hizi aibu, kapeleka mzee kwake actually.
Peleke mzee boutique tumnunulie nguo.
I think hata si boutique, alimpeleka kwake. My father was a very tall guy na wanatoshana na yeye. So alimwambia, "Just ingia hapo, take what you want, take a shower and just twende harusi."
Kampea suti. Twende harusi. So mzee sahii ako na pesa kwa mfuko, hiyo imsumbui.
Saizi ako na pesa kwa mfuko, na ile yenye alikuwa ameguza kidogo
Oh, alikuwa mtu wa kuonja kidogo, so zimeshuka.
zimeshuka. So zikishuka hakuwa na hiyo inaitwa hiyo courage, hakuwa na hiyo confidence sana ya kutoa makisirani.
So alikunywa akajua hapa naenda kupiga drama mpaka anipee pesa.
Mpaka haiwezi enda hivyo.
Haiwezi enda hivyo. But hakumbuki age.
Hakumbuki. Angekumbuka hata angepata hizo pesa, na hata ingekuwa tu cancelled legally actually.
Time ako kwa chief uko wapi? Na gauni yako.
Time Sasa mimi hata sijui ni nini inaendelea juu uko kwenye unatolewa.
Oh, mnadelaywa tu.
Kuna kwenye bridal huwa kuna bridal team na kuna kwenye wewe unatengeneza, unafanyia makeup nini, kuna kwenye huwa wana select house moja kwenye utatolewa.
Utatolewa.
So wawezi kuniambia nisipate tension, wakuniambia. And I actually me I was still young and I think nothing else mattered.
Wewe ulikuwa unajua tu hapa ni ndoa.
Ni hivyo tu.
Hakuna kitu kingine.
I was just in love and I wanted somebody to be with this guy and yeah, it was what it was. Hivyo tu.
So mzee amepiguzishwa do ata dance kwa harusi. Was he happy during the wedding?
By the way, sasa alinipeana tu vizuri, alikubali, hata alidance vizuri, hata alikanyaga vizuri. Alikanyaga vizuri sana na akanishika mkono na akanipeana. And hata picha zinamuonyesha akinipeana.
Sasa hiyo ako na pesa yake kwa mfuko and all that.
But apparently after kunipeana, after hiyo ndio nikaa akafikiria hakuwa supposed Juu hata hakuwahi kuja kutembea kwangu in his whole lifetime mpaka kabla akufe.
Hakufanya the right thing. Life.
Akikuja alikuwa anakujaga, anakuja juu alikuwa ka driver, anakuja, nilikuwa naishi Free Area, anakuja huko kwa lami, ananiita.
Anakuita.
Hakuwahi toka ameingia kwangu for the whole.
Na sio zile culture za Wakikuyu hatuwezi enda kwa msichana.
So, I think kind of culture, lakini
He doesn't look like alikuwa na furaha.
Ni kama hakuwa hivyo.
Na hakuwa proud of.
Hakuwa proud of, so hakuwa hata angetaka maybe kutupeania kitu ama kutuongelesha, alikuwa ananiita huko kwa barabara, tunaongea.
Mnaongea.
Hata na actually nimemzaa na hata hakuwa ikuja hata hiyo kujiona. Alisema tu nileteni mtoto. So si tukaenda but we were in good terms.
Yes, si akuje nyinyi ndo mwende. But you were in good terms with him. Ni vile tu alikuwa tu ana feel.
Yeah, ni vile tu hiyo tu
Ana feel uneasy.
kama alifeel hakufaa
So after kuolewa utarudi shule ama sasa hiyo mambo ya shule ndio hivyo?
Sasa si ni mama.
Sasa ni kulea.
Sasa ni kulea. After kuolewa immediately venye nilikuja, I guess mother in law alinipenda from the word go, let's say from the word go. Kijana yake ni the last born, and you know the attachment they have with the last born. So apparently hata mimi I want the best for my son. So hata mimi kuna msichana nitaletewa nione this one looks good for my son. Na alinipenda tu from the word go. So my mother-in-law became like, hata alinipenda karibu kuliko hata mama yangu. She just loved me, she just loved me. Ni yeye sasa alinishika mkono hivi. Aliona mimi ni mdogo. So ni alikuwa ananiambia, mtu anakaaga hivi, mtu anakaaga hivi. Hata mtu anapikaga hizi chakula, anapika. Yaani alinishika mkono sana. After kumaliza kama miezi 6 hivi akaona badala nishindage hapo kwa plot nikipiga mushene na wale wa mama wengine. Alikuwa na machine kwa nyumba, ilikuwa ya msichana wake. Akanipea hiyo machine, akaniuliza unaweza taka kujifunza kufanya nini? Apparently I was born a designer and ikaingia hapo. Akaniletea hiyo machine na akanilipia college ya kushona.
Tailoring. Oh, so mother-in-law akakupeleka shule ufanye mambo ya tailoring.
Yeah, akanipeleka shule.
Oh, nice.
Ilikuwa inaitwa Flamingo pale Free Area. Ni kama siku hizi hayuko. Nikaenda. Then I was pregnant. So ni kama hata nilikuwaga on and off, but because hii kitu iko ndani yangu, actually within 6 months mimi ndio nilikuwa hata nina guide watu wengine.
Ukapursue kabisa.
Hata wenye walikuwa wanatufundisha, apparently nini college kujifunza kujua inataka at least 2 years. But mimi by 6 months nilikuwa nina kudesignia nguo ninavaa, ninajidesignia, ninashona hivyo, na wakaanza kunotice nina, lakini nikaacha hapo in between kwa sababu ya kujifungua, sasa ni kulea, narudi.
Juu ya mtoi.
Ikafika mahali nikaona hata ninashindwa kumalizana kabisa. But because I have the machine, sikai idle, so ninajiongezea experience mimi mwenyewe.
Practically nyumbani.
Practically. Ni kama siku hizi sijui kama kulikuwa na YouTube, juu mimi siwezi sema ati nilikuwa.
Haikuwa.
Ni kama hakukuwa hata ati unaweza jifunza online. Ni akili zako. Tumia akili zako. Nikaanza kushonaga vitu, nilianzaga na pillowcases, vitu kama hizo. Na design very cute pillowcases. Na juu mzee alikuwa na duka, I would display them there, so still, Zinapata customer.
Unapata customer. So ukaacha pia college.
Sasa nikaacha college juu unaona uko na katoto kadogo.
Ukaamua ujifunzie home.
Sasa hata haujifunzi, as in I did all those things, we are doing them like a hobby.
Oh, unafanya tu for fun.
Zilikuwa tu for fun. It was not serious. Ni ile saa zenye sijamshikilia duka, niko hapo nashona shona hivyo.
Uko hapo unashona shona.
So nilikuwa tu creative. Ikuwa something actually juu duka then it was doing well, ilikuwa inatulisha na family ilikuwa kubwa. And sasa venye mtoto nikapata my second born, my second born came after 3 years and she was a girl. Katoto kalikuwa karembo sana, my daughter Bright Wanjiku, and she was kaplump. So anything you put on her just looked nice.
Nakaa fiti.
Nikaanza kukadesignia hapo, nikaa ndio sasa kushona yangu ilianza.
Oh, ukaanza kumtumia kama dummy.
Nikaanza kumtumia kama dummy. Tukienda namshonea, namdesignia kanguo, unajua sasa namshonea nikimvaishaga na kiona hapa pajakaa vizuri natoa.
Na it was nothing to do with business. It was just for fun.
For fun.
But tukienda church watu wana notice, "Huyu mtoto wako amevaa nguo smart aje? Ametoa wapi?"
Nishone kama hiyo.
Nishone kama hiyo. Nawaambia, "Wewe leta material na nauzi hivyo." Hata I was doing it for free. Hey, watu wakaanza, "Nani amekushonea?" Referrals zikaanza. Nikaanza saa kuchaji kitu kidogo, wewe nipe 200, nipe 300. Hey, ikafika mahali ikaanza kuni overwhelm.
Kwa job imekuwa mingi.
Job imekuwa mingi sasa. Sasa nikaenda nikiongeza charges na imeanza kukua job kumbe kimchezo mchezo. Hivyo ndio job yangu ikakua. Kuna fundi alikuwa hapo kando, alikuwa anaitwa Shiro. Sasa juu nilikuwa kwa duka na akaona ninashona vizuri, sasa alikuwa ananipea kazi ya piecework na muunganishia nguo za harusi. Sasa watu wakikuja, hey, wanaona hata hizi za harusi. Hey, wananirefer. Nikaanza siku moja nikapewa harusi ingine hapo hivyo.
Sasa wewe peke yako.
Sasa mimi sasa nikiwa peke yangu. Venye nilihandle, hey, nikaanza kuona hapana, hii kazi ni nzuri. Nikihesabu hata kwa duka, by jioni nilikuwa nauza duka hii ya kawaida, grocery, hii yenye iko na vitu hizo. Unajua faida ya duka inakuaga, actually mimi naambia watu hapa nje, aki ukienda tu kwa duka ukikopa, lipa tu. Duka Kadogo kama umeikuwa nayo, just lipa tu.
Faida ya duka ni tubob.
Ka omo dozen kamoja tu ndio faida. Unakutaka kwa gunia ya mchele faida ni 350 ama 400.
Nasikiaga hata airtime sijui faida ni sumuni or something.
Airtime actually faida hata sometimes ifikagi sumuni juu airtime za tuko tunanunua airtime za 500, faida ni 25. So ni kama 5 bob kwa 100. Yani tufaida tunakuwa tudogo sana. Unless sasa ikue it's a busy place, sasa the sales are high, inakuwa.
Mingi, mingi, yeah.
But ukinyang'anya huyo mtu wa duka hiyo 30 bob, umechukua yani everything.
Juu mi huona kazi shop ziko huku mtaa mtaa. Hizi ndo wase huenda kukopa, like na mi waambia watu, mzazi wako ako village ama ako mahali penye yako, akitaka kitu anaenda nakopa kwa shop kako hapo nje.
Bas.
Alafu ile siku wewe unataka kuja kumtembelea, unaenda unafanya shopping supermarket.
Unatoka na shopping, huko supermarket.
Si fair juu mnafaa mubuild mtu mwenye ako na haka shop hapo.
Mbuild huyu mtu mwenye anawasaidiaga saa hizo na faida yake inakuwaga very small.
Very little.
Umechukua mchele kilo 1, faida yake maybe ni 5 bob kwa hiyo mchele.
Umemzungusha, so hata umeingia pesa yake ya mfuko.
Umemzungusha. Ya mfuko. Ndio unaona duka nyingi zikifika mahali zinakataa kusurvive. Hey, nikafika mahali nikaona kumbe hii iko na Juu at the end of the day kama nimeshonea mtu na ndio hizi 500 zangu.
Pana do.
Hey, we hii ni better. Na kabla nipate hizi 500 zijae hapa kwa duka, ina take tu vitu na duka inakaa kama prison. Actually duka it's another prison. Juu You have to be there.
We stop. You have to be there.
Ukitoka ni hivyo, hauta sell anything, vitu zingine zita expire na faida yako ni hivyo na bado inajihesabu. Although hata kushona pia ni prison yake kivyake, but iko ni prison better.
It's a better.
It's a better one. Hey, so nikakuwa nimeanza hivyo na watu wakaanza kuambiana. Alafu then ndio Facebook ilikuwa sasa ni kama imeanza kujulikana, ndio tumeanza kupata tu smartphones. Sijui kama wewe uliwahi nunua kwa Motorola.
Yeah, nakumbuka those phones.
Wewe ulikuwa wa hizo era. Hizo era za kale kalikuwa na Kaelio juu.
Kaelio.
Sa after kutoka kwako kwa Motorola, ka simu kenye tulinunua next kalikuwa kanaitwa ka Samsung. Hata ikuwaga na kamera, but kuna venye ungeingia Facebook. Ilikuwa na away ungeingia Facebook. So nika create then watu wakicreate wakuwa wana, sijui Facebook ilikuwa demonized kuanzia kitambo. Hauweki jina yako yenye ni actual. So I thought my social is Jane and it's Jane Wangari. I'll do Jane Wangari, nikaishikanisha na nikaondoa hizo za mwisho JANEWANG and hiyo jina nikaiweka Kama username.
kama username.
Sasa kukaa tena nika upgrade kwa kasimu kengine, nakakumbuka kalikuwa kanaitwa kwa Bird, but kalikuwa na kamera. Nikaanzaga kupost tu vitu. Ni kama watu wengi wako wa Facebook, but wenye wako wanakujua.
Juu watu wako wengi Facebook.
Wakuwa wengi.
So you start, wewe ulianza kujimarket social media at that level.
At that Imagine, unakapiga tu picha na saa hizo hata kapicha kaonekani vizuri, But umepost, but mtu ameona, but mtu ameona.
But umepost. Consistency.
Sasa wakaanza kuambiana ni huyu mwenye anaitwa JANEWANG anashona Nilikuwa nimeweka namba yangu, wananipigia. And that is how my work started. So nikaona hata nikichange jina itapotea.
Picking up. Ushaunda brand, watu uta lose touch.
Itarus. And that is how, like, saizi natumia hiyo jina yenye nasema mchezo mchezo. That is how Jane Wang was born, ikashika.
So Jane Wang ikashika.
And that is JANEWANG up to now.
I see you do a lot of social media. Uko na social media presence, like marketing, unatumia sana social media handles zako ku market brand yako. What do you think, what would you say the relationship ya biashara na mitandao? Because unajua kuna watu wako na social media but they are doing nonsense. Like mtu anafanya nonsense social media instead of marketing business yake. Wewe unaweza semaje kuhusu online marketing ya biashara za mtu?
I think online marketing huwa ina boost biashara sana. But nowadays nimenotice ka trend, ukipost, unaona ukipost biashara, hey, watu they just pass.
Hawataki kuangalia.
Hata waangalii. So hiyo ka little nonsense naonaga nikipost ka meme kanaenda, unakutaka kako na almost 100 comments, but ukipost design
Kanaenda kushinda. Watu watano.
Watu watano ndio wamelike hata, lakini ukiangalia pale kwa views unaona imeviewiwa na watu kama 3,000, but they won't like, they won't comment.
Wengi.
So saa hizi I think hiyo ufara ichanganywe na biashara. It is working.
But I also think, yeah, it also works, but unajua kuna mtu ameona. Sija like but nimeona. Imeingia kwa akili.
Bas.
That's why I just keep on doing it.
Yeah, that is the call.
Huyo mtu mmoja mwenye anaona akuletee pesa.
Bas.
'Cause hawa wa memes 100, they won't help you in any way.
Sasa hiyo ndio hiyo. Lakini still sometimes unachanganya sababu ya ku raise nini awareness na engagement.
Oh yeah. Awareness, yeah.
Engagement niliona Facebook, niliona inalipa, though mimi sijaiona hizo pesa, nazionaga hapo kwa wall, sijui zinatolewa aje. Lakini apparently engagement ndio inalipa.
Hiyo traffic, yeah.
Si post, unaweza post mingi lakini Ukiweka, unaona ukiweka meme watu waongee waongee, hiyo ndio unalipwa.
Si post. Haina engagement.
So engagement, alafu na inafanya pia profile yako ikuwe more visible.
Inapanda.
So ni vizuri unachanganya, usikuwe serious sana. Ukikuwa more very serious inakuwa dull.
Inakuwa dull.
Hata watu hata watataka kushinda wamevisit your page.
'Cause naona watu wamekuwa creative siku hizi, unapata watu wengine social media unafanya advert in a very comic way. You may notice before you notice it's an advert, yeah.
Bas, hivyo sasa. Ati it's an advert, yeah, umeshajua. So,
So I would also encourage people to use their social media handles to market their businesses. Wasiogope kutangaza.
Wasiogope.
You see, mi huwa unauliza watu, kuna hizi brands zenye ni very famous. Coca-Cola being one of them.
Bas.
Safaricom being one of them. They still do advert till today.
Coca-Cola ukizaliwa si umeikuta?
Na inafanyanga advert mpaka leo.
Na mpaka wa leo wanafanya advert. Hapa sometimes tunajikutaka tumechoka, lakini I think tusichoke. It works.
Waswahili wanasema biashara ni matangazo.
Ni matangazo. Alafu kaa mimi naonaga kaa penye biashara yangu iko kind of ndani kidogo, iko free, yuko town. But watu wanaonaga, people see. Unakutaka hata watu wamesave, wame screenshot hizo designs.
Wakutafuta.
Na anaweza weka hiyo screenshot up to 3 months.
Si ndio? Do you know everybody ako na screenshot ya kitu ali screenshot, anakuwaga na hope nitakuja buy ama nitakuja fanya.
Bas. Bas, hivyo. They do that. Actually hata kuna wengine wenye huniletea, wananiletea hii ndio hii picha. Nikiangalia hii picha ninaona huyu si ni mimi.
Hii ni yangu.
Hata hajui ni mimi. Lakini
Wewe unajua hii ni kazi yako.
Lakini mi najua ni kazi yangu na hata zingine mimi ni design zenye mimi huvaa.
Umevaa,
Juu one thing about being a designer, hauwezi preach water na una drink, hauwezi preach wine na una drink water, ama preach water na una drink wine.
A designer.
You have to be an example. Tuseme kama hii nguo yenye nimevaa ndio utakuta watu kama 10 wataitaka.
Wataitaka. Cause umeivaa.
Yeah, actually it's we who set the pace. Yeah, juu lakini saa zenye haujavaa umekaa tu hivyo ni nini na ni, si hata wao they are okay.
That's why me I don't go to hizi vinyozi zenye mtu ako na rasta.
Na
Na rasta kinyozi hajanyoa.
Bas.
Like kama wewe unyoangi, like you know, but ukiona msichana ananyoa na kafiti unasema ah.
Bas hivyo. Exactly. Sasa watu wanaangaliaga, niko na kasichana kwa watoto wangu, kama my last born, Ni ka model kanaitwa Harmony. She's a model. Sasa pia huyo hu inspire design zangu pia huwa na model. Mtu hebu nishone kama hiyo mtoto wako. Juu huwezi enda una advocate nini na wewe yako.
Mtoto anavaa mtumba lakini wewe unashonea watu vitenge.
Na wewe unashonea watu vitenge. My girl actually is the best dressed girl. Na hiyo pia ina, and it is my passion to kitu yenye nimenotice in life, just feeling good. Unaona hivi umevaa na inakuongezeaga a few years in your life.
Unasikia uko fiti, you know you look good, confidence.
Uko fit, Bas, confidence ina na watu wasikudanganye ati people don't judge, ati don't judge a book by its cover.
Hey, cover muhimu.
People will always judge you.
It's the cover that attracts.
Yeah, by your looks. The cover most of the time ndio inakupeaga details.
Actually, what they say, people address you the way you Exactly.
The way you dress. Yeah, and first impressions matter. Once hizi ukienda ku tuseme interview ama umeenda mahali, vile mtu hukuona first ina determine so much your relationship with them afterwards. Yeah, kuna mahali utaenda, kuna wakati ninaendaga church, unajua sis, not all good days are good, ati umechangamka, unavaa tu hivi, hii watu watakuangalia hivi, huyu ni JANEWANG.
Hatujamzoea hivi.
Na hata wananiambiaga blankly.
Mi waambia wasee aje.
Huyu
Wewe vaa tu poa, hata kama uko na mashida.
hivyo, Usidiscuss problems zako, watakuuliza.
Don't dress like your problems. Vaa tu poa, yeah.
So mtu alikuwa na mara ya kwanza anaona, ai, oh, if this this or this this. Ka sisi unaona kama by 16 years you look so mature, juu then unaona umetoka ina umelelewa ina religious settings. Vitu kama rongi ungevaa. So ni manguo. Actually then ni manguo ya kibrouse, kiskirt na kimefika huko na kitambaa.
Zile manguo tu kubwa kubwa.
Mimi nimekuja kufungulia kitambaa huku.
Ah, ulikuwa wa kitambaa?
Si wa kitambaa, but
Ile tu kichwa lazima ufunike.
We believed girl, ni kama 7 days. Unaona hata 7 days wanafunga kwa sana vitambaa hivyo. We believe in kitambaa very much. Hata nywele iko inatengenezwa kwa sana.
But mi wana sana uvaa vitambaa na nguo ya plates wakiwa warembo. They also look so nice.
Sana.
Wako na nowadays si ile ya kitambo.
Nowadays, sana, sana, by the way.
Wana design tunguo twao poa, kitambaa yao poa.
Sisi yetu ilikuwa lazy, as in uvae uvae. Ki t-shirt nini imefika hapa.
Uvae tu. But unajua pia ni home huko.
Alafu pia venye umereiziwa. Sasa mimi kaa watoto wangu hawawezi vaa hivyo. Unaona hata kuna nguo unamletea na utajiongelesha nayo hapo kwa wardrobe. Juu kuna vile anataka kunini.
Anataka kufit in the So JANEWANG jina imeshika, umeweza kupata tujob twa harusi,
Yeah. Sasa nimeanza kupata tujob twa harusi and nina hiyo harusi ikifanywa they refer me To another one.
To another one.
Hii ingine ikifanywa and they will, and nikaanza kukua kinda public sababu they will invite me in those weddings. Actually kuna wenye hata wanakuambiaga usikose kabisa kabisa kukuja kujionea hizi nguo zako. Wengine hata wananilipiaga fare. Just come, just come, just come, I want to show off my
Because one, they are satisfied. Wanaona umefanya kazi poa, wanataka kuringa na wewe.
Bas hivyo. I want to show off my designer. And then na hata mimi nika notice hata hizo events pia mimi na advice watu wacha hivyo venye unajua wananiambia ati mimi huenda sana.
Unapata job. We ni kelele.
Ati mimi naenda. Sasa niwaambie mimi sitakosa kuenda ati niwafurahishe. Those events zina kurelieve stress. Mmeenda ruracio, mmefungiwa nje ya gate, mumeimba, uko job, uko na unajibamba.
Unajibamba, uko job, uko marketing na unajibamba. Yeah.
Actually wamama naambiaga just go for those events. Niliona juzi Dama wa Mobile Spares amepost. Just go to that event. Wacha kujifungia hapo.
It also inakupea pia exposure.
Utajulikana aje? Inakupea exposure. Utaenda huko unakuta design zingine zenye wewe hushoni. So pia utapata an upgrade. Lakini ukikaa tu hivi, si unasikia hata Wakikuyu wanasemaga mtu mwenye haendagi anajua tu ni mamake tu anapika vizuri. Yeah, it has a lot of truth in mambo mingi.
By the way, mafundi kwa busy sana watembei. Wanafaa kutembea.
Usipotembea nakwambia unaishi ndio unaonaga mtu akiwa na certain design na ako na a certain design yenye hawatoki hapo. Lakini ukitembea unajua this one is trending, this one is trending, this one is, and it is also a stress reliever. Juu nayo kazi ya kushona ni ngumu, kufurahisha wamama. Hey, Kazi ya kushona ni ngumu.
So kwa hizi events zenye unaendaga kujibamba na ku make new clients.
Yeah, kumake new clients, kumeet new network. It helps pia in networking. Yeah, and at the end of the day, of course, of course, of course, mimi hata watu wengi ndio wananiambiaga, "Hey, can I have your number?
Na unaonanga results, as in unapatanga hizo majob ukienda hizo ma events?
Can I have your number?" Hivyo.
I saw you, kuna kitu nimenotice na wewe.
Ehe.
Most of the I've seen you in events. Most of the time ukienda hizi events uko na nguo zako zinakuanga branded. Like you have your and you have your flyers you're giving out.
Yeah.
So as you're having fun, you're talking to clients.
Yeah. Yeah, as you having fun, pia uko kazi.
Ah.
Na inasaidia kazi kuenda mbele.
Kugrow.
Yeah, na kazi yangu ni kazi yenye naweza advise. Unajua watu wengi wanaambia, "Hey, wewe kosa kusoma utakuwa fundi." Actually hata nikifanya hiyo kosa, I guess nilikuwa naifanya juu sikuwa nimesoma, and watu wengi who believe so. But being a designer si kazi ndogo.
It's also a good career.
It's a very good career.
Actually, ati usiposoma utakuwa fundi. Na kuna mtu anasoma mpaka university akuwe fundi.
Eh, akuwe fundi bas.
You know,
Yeah. Watu waondoe hako kanini ka notion.
ka notion. I think ni vile una package job yako na mi yangu nitaifanya na hii standard na hii level, itakuwa designer, itakuwa tailor, you know, ile ka
Bas. Yeah, kuna by the way kuna tailor na kuna fundi na kuna designer. Sasa kama mimi ni designer, vitu za tailoring, tuseme sasa kama hii suti siwezi shona. Actually inanisumbua sana. Hii ni kitu inafuata, hii suti inafuata, ukishona koti inafuata formula. But
Designer
design si formula, ni you have to get a certain, ninakuangalia hivi, ninaona hii inaweza kukutoa, naweza kukushonea yenye imeinama hivi, yenye imefika wapi, yenye imeflow.
ni idea uko nayo. Unaona hii itatokaje?
Those things don't need formulas. Hata ukiletewa students, juu mimi huchukua students, you only show them the yani the basics.
The basics, then you allow them to be creative.
But you can't quite fully you can't quite fully kufundisha mtu kudesign.
You can't limit.
Those things lazima ukuwe very creative. Lazima ujue this, na lazima uende na the trends.
Yeah, what is yeah.
Yeah, what is there. Utakaa sa kama mimi naonaga hata nimeidentify na clients wangu, ninaona kama tuseme kuna a certain age group wana, tuseme kama kina mama yangu hivi, wanatendiki kusema nguo zao ninazifanya wasichana wasichana. Yeah, so kila mtu ako na laini yake.
Ako na
Kuna tailor na yeye huwezi mpelekea nguo ya designer. Ndio unasikia watu wakisema, "Hey, versus what I wanted versus what I got." Na unaona
'Cause unaona idea ya msee unataka exact kama hiyo, haupei pia tailor wako time ya kukudesign.
hivyo, hata umempea, but he's a tailor, he's into yeye yake ni hii koti ni ya formula, lakini umempea nguo ya designer, it won't work.
Specific. Juu yeye anaona huyu fundi angeshona hii designer hapa inafaa iende hivi, si
Haiwezi. Hawezi, and hawezi kata kitu yenye haina formula. Na mimi ukiletea hii kitu tailored, hii ya formula, hizi zinakuwa mpaka zimeandikwa from here to here. Hizo mimi sasa zangu hazitumii hivyo. By the way inanikula kichwa kabisa. Sometimes I do them kazi sijakariwa kazi, but it na haitatoka venye ya huyu imetoka, venye umekaa hivyo neat haitatoka hivyo.
Vile
Na yeye mwenye ameshona hii koti, ukimpea hii nguo ati sijui hizi zimepuff hapa kufika hapa, hizi measurements za between here na here na here kupuff zitamkula kichwa afunge kazi.
Juu yeye ako strict kwa formula.
Kwa formula. So pia zinakuaga watu ukipelekea nguo fundi, jua tuseme let's say James, wewe ni tailor, mpelekea ya nguo inahitaji tailoring. Mimi ama designer, niletee nguo yenye inahitaji designing. Si
Ni kweli nikikuja kwako ni kweli, but naweza kwambia what I think, then you can put your creativity on it, because designer is more of art.
hivyo, yeah, into it. It's more of art. Yeah, you got it.
Ah.
It's more of art, it's more of kutoa kitu wenye haikai, yani yako ni unique, ya huyu ni unique, ya huyu hazifanani. For us it is so hard to kufanya vitu zenye ziko na a certain pattern.
Strict. Yeah.
Yeah, ndio unaona tunashoneaga harusi nowadays. Kama unawatchigi harusi utaona watu wako na the same color but different designs.
Different designs. Yeah.
Those things work very well for me.
Yeah.
But ikifika ni kitu yenye By the way, uniforms mimi hata watu wanileteagi.
Because you want to try something different and all that.
It's just I think it's so simple for me. I am kind of used into complicated things.
Umesema una train wanafunzi, like how you really started training people. You've grown to that level.
Yeah, I've grown. Yeah, pale tukianzia mwanzo, sasa si nimeanza kushona. Sasa si nimeanza kupewa tu referrals, niko na duka na ninashona. Nikaanza kuona hii kazi imeanza kuni overwhelm. Imeanza kuni overwhelm. Mpaka ninakuta ninakesha the whole night nikijaribu huku meet the deadlines. Nikatafuta msichana mmoja, Judith, namsalimia sana. Tulianza na hizo miaka. Sasa tukaanza kushona na yeye na tunasaidiana. And as we went, mpaka sisi wawili tukaanza kushindwa kuhandle hiyo kazi.
Kuongeza.
Tukaongeza. Nikaongeza, nikaongeza, and up to date venye tunaongea, I have six professional girls. And hii kuongeza ikafanya nilikuwa nimeamua I won't be doing any training. Training iko na stress zake. Kwanza ukitrain mtu mwenye unaona hashiki, it kind of stresses you.
Hashiki. Inakuwastia time and all that.
Na pia inakustress wewe. Nilikuwa nimesema sitawahi nini, lakini nikaanza kunotice kazi inakuwa mingi. Sitaki kuchukua wanafunzi, but kupata mtu mwenye anaweza fanya venye nataka, Yeah, it's so hard.
Lazima umentor from ground.
Anatoka college, lakini akikuja anashindwa na kazi. Ukimwelezea hivi na hivi na hivi,
Juu sasa yeye ameshasomea the pattern thing and
bas hashiki.
So you have like how many employees so far?
Like Let now I have six professional and niko na wengine wawili hapa wa kusaidia saidia, but I have six professional employees.
Oh, you are training them. How does it feel?
And
Wewe hukusoma, alafu umeandika watu wamesoma.
Actually, naandikaga graduates. Ni Mungu, ni favor ya Mungu, sijui niseme aje. Sometimes nitasema ni Mungu so far. Sijui nita attribute kwa nini. Juu si mimi.
And you have good English. Mtu hawezi sema ulifika form 2.
Eh? I was very bright in school, by the way. Ukiona mamangu akilia, I guess ningekuwa, kama ningesema ningekuwa more far kuliko saizi venye niko, because I was always topping the class. By the way, I was a very bright student, a very intelligent student. Na mi kwanza nilikuwa nimeingia shule kabla miaka yangu hata ifike. I guess most of my things zilifanywa early.
Ali wewe ni mtu wa
Juu watu wakiingia na miaka 4, mimi nilipelekwa shule na 3 years. Nitakutumia siku moja picha uone picha zangu.
Unakaa mkubwa. Nione. So umeandika graduates nini nini nini, na umesema most of the, okay, umesema girls.
Yeah. Yeah.
Like hakuna boys wako into this industry ama what is happening ama what pushes you to work with girls then?
I guess I've never thought about that. It's a thought I think into that.
Bana, msiache boy child bana nje sana.
Tusiache boy child nje.
But again, it's also good to mentor girls. Yeah.
Girls are easier. Mimi pangu naonaga ikiwa easier kudeal nao, kuwork nao.
Kuwork now.
Still they are younger than me, so wana respect hiyo authority. Sometimes boys, I guess, sijui feel nikiwa na hiyo capacity ya kuwa handle. Lakini I look into that. Juu saizi ninaanza college, lazima watakuwa pia.
Oh, you start na college?
Yeah. Yeah, I'm starting. Nilikuwa nianze January, mambo haikukaa vizuri juu ya space nini, but as the year goes by, nita put things into order ndio niweze kuwa accommodate juu.
Someone is interested into design, ama someone does design, ama a client would want you to design for them, nguo zao na nini na nini, wanaweza kupata aje your contacts, your social media handles?
My social media handles, I'm so much into Facebook. Najiita JANEWANG the designer. You spell it as Jane and JANEWANG, JAWANG, alafu the si the designer. But uki search JANEWANG, mostly inakuleteaga the rest.
Ebu spell from J.
From ni JANEWANG Thadesaina.
Aha, namba ya simu.
Namba ya simu ni 0716 891 309. Hiyo namba unaipiga mchana, ukipiga usiku ni simu ya kazi, haitachukuliwa. Iko na WhatsApp pia, na ukini WhatsApp it's good you call too. Sometimes the messages ziko mingi sana, ziko mingi, nashindwa maybe kuona zote, so it's good pia uko na namba unaicall, inaspidisha mambo. Na hata TikTok niko bado JANEWANG, na Instagram JANEWANG.
Event gani? Oh. Location ya job ni Nakuru.
Location ya job in Nakuru ni Free Area, just a few kilometers from town. Ukiwa Free Area market, unateremka kidogo tu, Simbari iko opposite, Landmark iko hapo. Kuna hiyo hoteli inaitwa Naxcape ya ghorofa kubwa, just next to that hotel. Ukikuja hapo hata uulize tu JANEWANG the designer. It's a household name, ni jina inajulikana. Just opposite Social Hall, utaona duka yangu hapo. For all your designer, ukiwa na ruracio, mwache kwenda na t-shirt na hizi shati. Unavaa African to appreciate our Africanacity.
Africa.
Just let us love being Africans.
Na mtu akiwa mbali, I don't know kama it works. So maybe mtu ako mbali outside the country ama outside the county, anaweza kutumia measurement akwambie hizo measurement ndio hizo, think of something.
Actually ninafanyaga hizo sana. Mimi hushonea watu hata wako nje ya nchi, watu wako America. Kuna kina kama Maina, Masi Maina ako America, I do her outfits na tunatumana na DHL. Kuna watu wengi nashoneaga wenye wako outside Nakuru. Kama kina Wanja Asali, I have done clothes for celebrities like kina Wanja Asali, kina Wajoi.
Pause hapo. You've done clothes for celebrities like let's say Jane Wasa, Jane, Wanja Asali,
Yeah, kuna Wanja Asali, kuna Wajoy, Hena Madarina,
Wajoy, Madalina the comedian, the Kikuyu comedian,
ya huyo. Kuna nani wengine? Ni wengi ya wa hiyo category. Yeah, lakini hao ndio main Yeah, kuna Subeth.
Main clients.
Yeah, and I also dress katoto ka Bishop Ben Kiengei of JCM. Yeah, ukimwambia designer wa June, I was her first designer and akanikubalia kufanya hiyo kazi. I design her cute clothes and na pia I dress the clergy actually. A lot of clergy wengi, wa mama wengi wa
Clergy.
Yeah, pastors and bishops wa Nakuru. I do dress them like wife ya Bishop Mwando. Kuna Apostle Yeah, her wife, I do dress her wife.
Oh, Bishop Mwando, yeah.
Na kuna nani, kuna Apostle Gidlaf. Kuna mama ya William Kimani, I dress his mom. Wa inaitwa aje church? Inaitwa aje church ya William, Apostle William?
Oh, Kingdom Seekers.
Kingdom Seekers. Yeah, I dress her mom. Yeah, I'm so humbled dressing those people. Wanani dress, and my reverend Pastor Joan Zurias. Yeah, ukimwona almost nguo zote, 90% ya nguo zote zenye anavaa apart from zenye ni ready made, she always rocks my dresses. Na PA wa Dama anaitwa Dama wa Mobile Spares. Yeah, anaitwa Aris. Ni musicians, na mimi hudress musicians wengi sana wa Nakuru na outside kama sasa huyo. And I guess hata Dama anajua niko kwa barabara.
So I want to assume that most celebrities locally and nationally wewe ndo una dress. Apart from dressing ruracio, harusi and celebrities, what else do you do, like uniforms, company, whatever?
Yeah, I do company uniforms, but not those tailored. Kuna tuseme kama kuna kama hoteli imefunguliwa hapo kwetu inaitwa Kikwetu, wako kind of vitu zinafanyika Traditional.
Traditional. Oh.
So uniforms za
Oh, so you good into easy traditional and cultural outfits.
Yeah, hivyo Those creative outfits. Yeah, zini wanavaa to a certain kitenge uniforms. Ukitaka hoteli yako watu wavae, some days unawaambia wacha tuvae leo African. Yeah, I do those uniforms. Yeah, those designed uniforms.
All right.
Yeah.
So tell me one of the events, either ruracio ama wedding ama occasion yenye ulifanya job, ulishona ukajua hii it was the best, either it was the best that you've ever done, ama unaweza kumbuka.
Nime mingi actually, zingine nimewahi hata siwezi kumbuka wenyewe, but nimewahi shonea hata harusi zenye zimechukuliwa KTN. Naweza kumbuka kweli. Kuna wazungu.
Ama client mwenye ushaimshonea ukasema, "Hey, I'm proud, hiyo ni job yangu." Ile una feeling like wasa unafaa kujua hii ni kazi yangu.
I think I'll have to document them from now, but there are many. Nimefanyia ruracio mingi sana, ngurario mingi. Wengi si watu very public, but Ni vitu classic.
Ni vitu classic.
Actually ni vitu nyingi zenye unaonaga tu huku kwa nini kama tuseme Wanza Asari, nyimbo nyingi zake, nguo zenye amefanya nazo nimezishona.
Kwa TV. Yeah, ni kazi ya so ukionanga pale unasemanga, "Aish, mjue mimi ndo nilishona hii."
Hivo bas hivo, yeah.
Gives you a lot of satisfaction.
Sana. Kwanza hakuna kitu inanipea satisfaction kama kuona hata hizo video zikiwa replayed, unaona zikiwa reposted. Mtu amefanya event, ame repost. Kuna kama hawa watu wanajiita Pipeline Fraternity. I do dress ni wakina Franco, and thank you so much to Franco, niye chairman wa hiyo juu niye hunirifaa kwa hao. But once I did ya kwanza, they keep coming back na ruracio zao zikuagi ndogo, ni kubwa.
Ushaikutana na umefanya job, umefanya client job, but hayuko proud kusema ni wewe, anadanganya imeshonwa na mtu tofauti?
Of course kuna wanafanyaga hivyo. Ndio kuna sometimes anaona ni kama hiyo kazi haimatch na nini yangu.
Na jina yako, so anataka kuassociate na big brands.
Na jina yangu. Yeah, na big brands. Wengi wamesha nilishonewa Nairobi, as in, Nairobi, nilihamia Nairobi lini? Wanakuaga.
Kuna wale tu hawa appreciate ni wewe, like juu ni wewe, hawa appreciate, wanataka kuassociate na bigger name.
Kuna wale tu, Actually hata ndio unaona hata most celebs na ni ngumu waone, of course, labda, lakini wakiona watu appreciate tu, wakubariki. Wengi hata akivaa hiyo nguo hawezi kukupea credit. Hawezi.
Hataki kuassociate na wewe juu.
Hataki kuassociate na wewe. Anaivaa, anaivaa, lakini hatataka, hata hawezi kukutaga, hawezi kukupea hiyo.
Hataki tu kukusaidia upate.
Hataki tu kuna hao wako hivyo.
So unaweza advice wakivaa vitu waseme tu ni nani.
Waseme tu, it won't cost them a thing and watakuwa wamehelp mtu. Kama kuna mtu huwa nina appreciate ni Wanja Asali. Juu yeye hakuwa, yeye tu anasimama tu kwa video, My designer ni JANEWANG, ako Nakuru, ni Yeye hanaga makoro, she's just, na ndio unaona amebarikiwa tu, hanaga makoro.
Hana makoro.
Although kuna kasichana kengine kanaitwa Njoki wa Ndegwa, tako ni kasichana kazuri sana, nimekashonea. Kuna huyu aka Bubu wa Chapo. Kuna watu wenye hawana makoro.
Watu wafanani.
Watu wafanani, but wengine we they don't want.
Na mafundi, unapata fundi amechukua design yako alafu anashine nayo.
Ah, hiyo ni kawaida. Ah, hiyo sasa hiyo haushiki nini, kwa sababu hata sisi huiba. Ukiona design mzuri, mostly client ukujaga na simu, "I want you to have this design."
Akwambia nataka kama hii.
So hivyo hivyo tu ndio wataenda na But inakuaga usidanganywe, ni ngumu kuhack hiyo design exactly venye kama vitu zako ni unique.
Akigrow and all that. Mtu acheze tu na creativity yake.
Wengi hata wanakuja tu wanajitaki kwangu, wananiambia, "Ah, unisamehe, nilienda nikashonewa na huko, mimi hata sijui."
Nimerudi.
Nimerudi. It's hard, it's hard, eh?
Na how do you handle our client tusema maybe you're charging a roughly, just say hii nguo ni 5000, alafu client anakuja anakuambia, "Ah, hii nguo ni 5000, mimi najua mtu anaweza nishonea na 2000, so nilipishe 3000."
Ama unilipishe 2000.
Wengi by the way, majority hufanya hivyo. But siku yenye nilijua, nikajua it's about what I'm offering. Huku ni kwangu.
Ni value.
Huku, yeah. This is umekuja kwa JANEWANG, si ndio? Na hukuenda huko. So hatutaongelelea huko. We are talking about here. We are here and this is how I charge. These are my services. Yeah, and we are not negotiating on the others.
Politicians hukupea job?
Politicians hunipea job. Though wengi ni ma MCA. Ya, kuna kama nimeshonea hiyo MCA yetu hapo Ngeru, kuna MCA wa hapa Kabatini anaitwa Rea. I appreciate her so much. How hunipea jobs na nishawahi shonea nani MP wa Bahati. Yeah, though sometimes maybe mentions maybe wanasahaugu. Yeah.
They don't, okay, what you feel like ni unashonea the big people but they don't want to recognize you.
Yeah, hiyo sasa ndio problem.
So what you're telling them is ukishonewa nguo na designer Jane, let people know it's Jane.
Yes,
It will cost.
Yani you'll have done so much good. Hata imepita hata pesa kumpea pesa. Hata mimi hata sihitaji ukuje unipee pesa. But just that mention, yeah, this was done by JANEWANG. It does just me good.
I get it. Ile siku nitavaa hiyo design umeshonea nitaambia na hapa hii nimetoa kwa JANEWANG.
Bas. Hiyo lazima ni tufanye.
Yeah, so what would you tell upcoming designers?
Upcoming designers, I would tell them msikufe moyo. Sometimes hii job ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kiasi. But muangalie hizo the goodness in it. Yeah, the advantages na furaha za ati unakaa tu hivi unaona umekaa tu hivi unaona mtu akipita shwa, hiyo ni nguo yangu. Ukienda kwa simu hivi kwa mitandao shwa ako ka video hiyo, that is my job. Umekaa hivi unaangalia TV hiyo music wa that is me. Yani hiyo umeenda church unaona watu wawili watatu hivi, they just feel good because of you. Kuna satisfaction yenye inafanya yani that keeps me going. Sometimes hata wengine hata wakumbukagi hiyo design ni ya kwako. Zingine wamepeana nguo, but wajue kuna satisfaction kwa hii job. Hii job inalipa. Ya, na tujipee value. Mtu akikuja, mtu asikucompare. Just na ujibelieve, just give yourself value. Ukijipea value, this job is a good job and designers, we are worth it. Sisi ni watu wenye ni na hii job inapeleka mtu mbali. Actually hakuna job mzuri kama hii. Inafanyaga juu inafanya umeet watu wenye hunge meet kwa job ingine. Ingekuwa kwa shop, tuseme kama mrembo na kazi angekuwa amekuja kufanya nini? Obvious akuja kununua mkate au mtu aonania mahali. But because you are dressing them, it gives me opportunities to mix with, yeah, to mix with a lot of
To meet, yeah, Wanasemanga your gift will make you dine with kings. So your gift inafanya
Bas. Hii sasa, yeah, watu waichukue kwa uzito. Ina make me ni dine with kings.
Gava imekuwa ikisema itaban mtumba. As a designer, how do you feel?
Mimi kama designer naweza support.
Waban.
Waban.
Tuvae vitu zetu locally made.
Tuvae vitu zetu, yeah.
I see other countries wanavaa vitu zao.
Tuvae local. Actually hii hata ndio inafanyaga tukae nini. Tukivaa local wata improve, wanasema material za huku kwetu zinaisha haraka, of which sometimes ni true. Hata za mtumba ni quality. Waban and then they improve the textiles industries.
The textile, yeah.
Ati ukijua umechukua material kutoka kwa hii kampuni, hiyo material it's very quality. Na ita grow, actually tuta grow as a country. But hizi mtumba ya nini nini though inasaidia watu wengine, but mimi nilikuwa nikiona ikibaniwa inaweza saidia sana.
Industry
Ita grow industry kubwa. Kama mimi hao naona kama ni hao wasichana na wamama kadhaa wako kwa hiyo, they eat, they drink from hiyo kazi. Inaongeza. So kazi ikiongezeka tunaongeza employees, hata kutakuwa na watu wenye hawayuko kazi. Lakini nitareserve, sitasema na nguvu sana juu niko na watu wenye pia wamethrive kwa hiyo industry ya mtumba wenye watasikia kama tumewaattack.
Lakini biashara ni biashara, you have to. Where do you see JANEWANG Designs in the next few years?
In the next few years, JANEWANG Designs is going to be a household name.
Yeah, hii ni jina kubwa, ni brand kubwa. Right now JANEWANG tuna dress watu internationally. You don't have to be here physically. You just have to send me your measurements. I personalize your clothes na ninakutumia kwenye huko. Yeah, unanitumia design yako. And I'm also juu pia mi nazeeka, I'm also mentoring new young creatives, Yeah, new young designers wakuje waingie kwa hii industry, wapate vitu zao za kukura, za wajijenge.
Designers, yeah. And you're having a school coming up?
Yeah, I already it is set up. By mwezi wa sita itakuwa fully functional. Yeah, you are na sana sana, lakini sana sana na deal saizi na attachments. Watu wanatokaga kwa college, anakosa penye ataabsorbiwa.
Oh, so unapeana attachment.
So most of the time nafanya attachments, ndio unakuja unapata experience. Although it is still a school because una pay, but inakupea juu kazi yangu ni mingi, unaona watu wenye wana interact, huyu amevaa hii nguo. Sisi we are Africans, we are dressed differently. Tuko na Wakikuyu, tuko na Wajaluo wenye wako mokavia, kuna wengine wenye wako Vile wako.
Hivyo vile wako.
Those shapes you have to master them to kukutana na clients na your clients needs. So lazima ukienda huko shule hizo mfundishagwi.
Oh, so kwa field ndo nakutana na the reality.
The reality.
Advice mtu mwenye maybe hakuweza kusoma, shule ilimlemea, ama school fees ilikosa, ama aliacha shule kwa sababu ya marriage, na ako na gift anaweza taka kufanya kitu.
One thing ninaweza wa advise, kama na pia na advise msiolewe mapema. Ndoa si achievement. It's an achievement kinda, but still it's not the goal. Yeah, jijenge, especially ukiwa msichana, jijenge. Just jijenge, jitafute kwanza, jijue, jielewe. Usikimbilie ndoa. Hizi mambo ziko ziliumbwa na Mungu na at its own time zitafika. Usikimbilie sana. Na kama haukusoma, it's not the end of life. In fact, you will end up kukuta mambo zenye unaweza uko na potential ya kufanya ni mingi sana, hazihitaji masomo ya shule.
Okay. So kama mtu ako na gift, just pursue.
Pursue. And ukipata saizi unaona saizi watu wanasema ati hakuna kazi, hakuna kazi. Ni uongo. Kazi ziko, but these young people hawataki kufanya kazi, hawataki kuchoka, hawataki venye James unasema umejituma, umeamka 6 na kupata uko Gilgil tayari, unaenda asubuhi, akute vitu zimeandaliwa hapo kwa meza, Akule soft life.
Soft life.
Hawataki kuchoka. Mimi nawaambia young people, hakuna kitu itakuja on your plate like na on a silver platter. Lazima you work hard for it. You have some nights to nights zingine utaspend sleepless. Kenye unafanya, just do it like hautawahi fanya tena maisha yako. Just do it with passion. Kubali kuchoka, kubali kusweat, na uta make it in life.
All right, it's been the Overcomer Vibe. Tumekuwa na designer JANEWANG. Check out her social media handles, promote her, support her. Until next time, see you.